Shirika la Nyumba la Taifa NHC limebainisha mpango mkakati unaotarajiwa kutekelezwa hivi karibuni juu ya mwendelezo wa mradi wa ujenzi wa magorofa 10 yatakayokuwa na kaya 400 maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa shirika hilo Nehemia Mchechu katika mkutano wa wadau wa sekta ya milki Tanzania.
Kwa hiyo katika hili tunataka obvious, kulikuwa na ujenzi mwingi ulikuwa unafanyika, zilikuwepo nyumba za ubia, kuna magorofa yamejengwa, lakini tumesema this time twende tukalenge watu wa kundi la affordable. Kwa hiyo tutakuwa na affordable housing ambazo tunaenda kuzianza katika eneo la Kawe, Tanganyika Packers. Na baadaye tutarudi mjini kwenye viwanja hivyo ambavyo tumesema vingi viko wazi, na ndio maana kuna sababu ya msingi ya kwamba tunaenda kufanya ujenzi huo. Kwa hiyo nataka niwatie through. Katika hiyo pale Kawe tunaenda kuanza mwezi huu. Sasa tunachoenda kufanya mwezi huu ni pilot project. Ni pilot project. Tunafikiri mwezi huu lazima tuwe tumeanza a foundation ambayo katika pilot project tutaenda kujenga magorofa 10 lile eneo. Eneo zima la Kawe ni zaidi ya eka 260 ambapo eka 40 tulizitenga kwa ajili ya affordable apartments tu. Na hizi apartments kama nilivyosema tutaenda kuzitengeneza apartment mablock 10 ambayo hayo mablock 10 kila moja litakuwa na apartment 40. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki tunaenda kufanya testing ya market kwa kutengeneza apartment 400. Sasa ikisha tukishaona hii concept ambayo tunaiweka ambayo naenda kuwashirikisheni na nyie inakwenda vizuri, then tutaenda kwenye major rollout scheme ambayo tunazungumzia apartment 5,000, lakini tukiwa tunaenda sehemu mbalimbali za nchi, lakini tuna focus zaidi maeneo ya katikati ya mji, nayo nitaelezea kwa kina kwa nini tunataka tu focus katikati ya mji. Sasa katika tunapotengeneza mfumo tumeangalia vitu vingi. Kwanza tumeangalia uchumi halisi wa watu, kwamba wakati mwingine watapata mortgage, lakini sio wote wamekuwa wakiweza kulipa mortgage comfortable, wengine wana struggle. Kwa hiyo katika kustruggle kulipa mortgage, tunataka hiyo hiyo apartment iweze kukusaidia kuingiza kipato. Sawa? Lakini ya pili tumesema mtu anaweza asiwe anaishi pale, lakini then akaitumia nyumba yake very economical. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia kwamba aweze kuishi, nyumba iweze kumsubsidize kupata kipato chake. Kwa hiyo hii concept zilikuwepo, tunachokosa ni continuity, ni scale. Kwa hiyo ndio ambayo tunajaribu kwenda kuiaddress this time around. La pili ni kwamba hizi nyumba the far end tumesema ni Kawe kwa mfano tunapojenga, baada ya hapo viwanja vyetu vya mjini iwe ni Upanga au wapi, tutaenda kufanya replacement ya hizi sehemu ambayo tunafikiri kwamba tunataka affordable. Kwa lengo ni kwamba tutajikuta kwamba tuna Watanzania sasa ambao wanafanya kazi mjini na wanakaa hapo hapo mjini na wanaweza wakatembea kwenda maofisini kwao. Hawa wa Kawe watajiona wako mbali na mjini kwa muda mfupi, lakini intention ya kujenga Kawe na tutaizungumza muda wake mwafaka utakapokuwa uko tayari. Kawe ile tumeitengeneza kama ni new CBD. It's a new CBD ambayo itakuwa na maofisi na ina makazi ya kutosha. Na ukiangalia makazi yote ya pale tumeyapeleka yanaenda juu zaidi. For a simple reason, kwa sababu tunataka Kawe ioperate almost 20 hours. Na unapotaka CBD operate for 20 hours, unahitaji a minimum number of population ambayo itasupport economic activities za mahali pale. Kwa hiyo ndio maana tunaleta mpaka hizi affordable ambazo zitakwenda juu. Sasa narudi tena kwenye swali ambalo lilikuwa limeulizwa, watu wataishije? Tuna sheria tayari ambayo imefanyiwa kazi na ndani yake na minimum constitution ambayo sisi wenyewe pia tunawajibika tunaokuwa members wa hizo association kuwa guard through watu ambao hawawezi kufuata ustaarabu wa namna ya kuishi wa maeneo yale, na sheria imetoa treatment ya hawa watu nini kifanyike. Sasa hii skimu ikienda vizuri, tutakuwa na skimu kubwa ambayo inaitwa SHS, Samia Housing Scheme. Hii itaenda kujengwa nchi nzima, na kama nilivyosema kwamba kikubwa sana inachotofautisha ni external layout, lakini concept ya ndani na thinking ya ndani ni ile ile, na nyumba hizi tunatarajia kwamba tuna nyumba takribani 5,000. Kama nilivyosema, muonekano wa ndani utakuwa ni vile vile. Kikubwa tu ni kwamba katika focus ya phase 1 nyumba hizi tunategemea kwamba 50% tutajenga Dar es Salaam ambako ni magorofa zaidi ya 55.
Na asilimia 20 tutajenga Dodoma kwa mahitaji maalum ya makao makuu Dodoma. Kwa mliofika mtagundua kabisa kwamba kuna crisis ya mahitaji ya nyumba, si ndio? Na tume split hizo zingine katika mikoa mbalimbali, lakini sio kila mkoa tulioupa asilimia 5 utapata asilimia 5 na wenye asilimia 1 utapata hiyo asilimia 1. Hii tutaanza, lakini depending na speed ya huo mkoa na mahitaji yake na uwezo wa wateja tunaowapata. Kwa hiyo kuna mkoa ambao ukipata kuna wateja wengi, maana yake tunaweza tukajenga zaidi ya asilimia 10, 20. Kikubwa hapa ni kwamba tunajenga hizi nyumba, lengo letu la kwanza ni kujenga kwa ajili ya kuuza. Pale ambapo hazijauzika, well and good, tunakuwa tutazipangisha, lakini lengo, na ndio maana tumeweka bei hizi ili tuweze kuuza.